Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii tunalenga masomo ya Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa. Lakini kabla ya kurejea kwenye masomo, ni wajaribu kuwakumbusha kitu kimoja. Mwaka 2016 wakati Baba Mtakatifu Francisco anafunga rasmi mwaka wa huruma ya Mungu, alitangaza rasmi kwamba kila Jumapili ya tatu ya kawaida ya mwaka, ambayo ndiyo Jumapili kama hii, iwe Jumapili ya neno la Mungu. Kwa nini Jumapili ya neno la Mungu? Kusudi kila muumini aweze kutambua utajiri au hazina au amali tuseme iliyopo katika maandiko matakatifu. Na alitoa tamko hilo kwenye barua yake au kwa motu proprio iliyoitwa Aperuit Illis. Kumbe neno la Mungu ni hazina. Neno la Mungu lina utajiri mwingi sana, na ni kupitia neno la Mungu tunamtambua Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe Baba Mtakatifu anataka kila mwaka hii Jumapili ya kawaida tangu alipoitangaza 2016 iwe Jumapili ya rasmi ya kukumbuka kitu hicho, na pengine ingelikuwa kitu kizuri sana kama pengine ufahamu au labda mmeshaanza kwenye parokia zetu kutumia siku hii kuelezea umuhimu wa neno la Mungu, lakini hata kutumia siku hiyo masaa kadhaa pengine kufundisha juu ya neno la Mungu ili watu wote tuzidi kuona umuhimu huo, lakini vile vile na kuingia kwa kina na kuunganika na Mwenyezi Mungu, kumfahamu zaidi kupitia neno hili la Mungu. Masomo yanayotuongoza kwenye Jumapili hii ya tatu ya mwaka C wa Kanisa na yenyewe yana mlengo huo huo juu ya neno la Mungu. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Nehemia sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 10, tunaelezwa kwamba watu wote walikusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, na wakamwambia Ezra ambaye alikuwa ni mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na watu wote walioweza kufahamu na kusikia, siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji tangu mapambazuko, yani asubuhi, hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake. Na tunaeleza kwamba watu waliguswa sana, wakawa alipomaliza wanainama, wanasujudu. Na mpaka tukipata muda soma somo hili hasa mstari wa 9 na wa 10 mfano, kuna sehemu ambapo watu waliguswa sana wakalia, lakini ndipo wakaambiwa kwamba msilie, mshukuru Mungu, msiomboleze wala msilie, kwa sababu maneno hayo ni ya Torati na ni maneno ambayo yanatoka katika vitabu vitakatifu, ni maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, bali maneno hayo yawatafakarishe zaidi kumjua Mungu. Na Ezra wakati anasoma alikuwa kwenye mimbari na amezungukwa na baadhi ya watu kwa alisoma neno la Mungu. Lengo la neno la Mungu hilo ilikuwa ni kuwasaidia kuweza kutambua ujumbe wa Mungu kwa hao Waisraeli. Na ikumbuke kwamba Waisraeli walikuwa wamerejea kutoka uhamishoni kule Babiloni, na kwa tendo hili basi Waisraeli wakafanya agano jipya na Mungu wao, kwani Torati ndiyo msingi wa taifa lao jipya. Ndiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona neno la Mungu. Hawa Waisraeli waliona umuhimu huo baada ya kutoka utumwani, na kule utumwani tujue kwamba walikuwa pengine hawalisomi mara kwa mara hili neno la Mungu. Somo la Injili Linatoka Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 na sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 21, na lenyewe utaona limelenga neno la Mungu. Nasoma kama lilivyoandikwa. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo, nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Wakati ule Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Luka, hii injili tuliyoisikia, kwanza sehemu ya kwanza ni Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo Luka anaeleza vitu kadhaa hapa. Kwanza anakubali kwamba watu wengi wameshaandika juu ya Yesu, mambo yale ambayo Yesu aliyafanya, na kwamba walifanya hivyo kwa kuhadithiwa na mashahidi walioyaona, kwa sababu kuna watu walikuwa wakati wanakaa na Yesu na wale walioandika habari za Yesu, mfano mitume Mathayo, Marko na Yohane pia vile vile wameshaandika. Sasa na yeye japo Yohana aliandika baadaye sana injili yake baada ya hawa wainjili watatu. Sasa na Yohana anasema kwamba naye ameona ni vyema na yeye baada ya kutafuta usahihi wa habari hizo juu ya Yesu, kwa hiyo na yeye anaamua kumwandikia huyu mtu anayemuita Theofilo mtukufu, apate kujua kwa hakika yale aliyofundishwa. Anamwandikia Theofilo mtukufu ambaye inasemekana kwamba ilikuwa ni wazi kitu cha kawaida kwa waandishi wa karne ya kwanza kuandika kama habari zake akimlenga mtu fulani. Sasa Theofilo maana yake ni mtu anayempenda Mungu. Sasa kuna mawili kwamba alikuwa anamwandikia Theofilo ambaye inasemekana kwa baadhi ya vitabu nasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mpagani, lakini kwa mahubiri ya mitume akaamua kuwa Mkristo. Kwa Luka alikuwa anamwandikia huyo Theofilo mtukufu, Theofilo. Lakini maana ya neno hili Theofilo ni Kigiriki, maana yake mtu anayempenda Mungu. Kwa hiyo inawezekana labda vile vile Luka akawa anaandikia watu wote ambao wanampenda Mungu, kiwemo wewe pamoja na mimi. Sasa baada ya sehemu hiyo ya kwanza, Luka kueleza tangu mstari wa kwanza ile sura ya kwanza lengo lake la kuandika, baada ya kufanya usahihi, kutafuta habari kwa usahihi kwa kuhadithiwa na watu na ambao waliishi labda na Yesu, waliomwona Yesu na kadhalika, na anataka andike kwa usahihi kusudi Theofilo, yule mtu anayempenda Mungu, aweze kujua kwa usahihi yale anayoyaamini. Kwa unaona Luka anakuletea habari hizi njema kusudi uweze kujua habari hizi juu ya Yesu, Unayemwamini na uweze kujua zaidi na zaidi. Unaona dhamira yetu pia ya neno la Mungu, Dominika ya neno la Mungu, juu ya habari ya neno la Mungu. Lakini unaona pia Yesu na mwenyewe sasa, hii Injili sasa tunaanza tena sasa Luka sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 21, Yesu alipoingia pale kwenye sinagogi, alafu akaingia kwenye sinagogi pale akakichukua chuo cha nabii Isaya akakifungua. Kumbe Yesu hapa alisoma chuo cha nabii Isaya, na kwenye sasa kitabu cha nabii Isaya utakuta ni sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka ya pili. Utayakuta maneno haya haya yalivyochukuliwa kutoka kitabu cha nabii Isaya. Na unaona kwamba Yesu pale anatangaza rasmi kama dira yake au maono yake, kitu ambacho anataka kukifanya. Ni kama mission yake au vision yake anachotaka kufanya. Anasema hivi, akapewa chuo cha nabii Isaya akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa, yani kwenye Isaya 61 mpaka 2 kwenye Biblia zetu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kufanya nini? Namba moja, kuwahubiria maskini habari njema. Isaya wakati anaandika hiki kifungu aliandika akiwaandikia wale Waisraeli waliokuwa wametoka utumwani, wamekata tamaa, maisha yao ni magumu, maskini kwa roho na kimwili. Sasa maneno haya sasa ni Yesu anayachukua sasa, kuyachukua kwa Isaya yanakuwa ni ya kwake sasa, kwamba hii ndiyo kazi anayoifanya kama ya nabii Isaya. Anatuletea habari njema, kitu cha kwanza kutuhubiria sisi maskini wa kiroho, lakini pengine vile vile na maskini wa kimwili. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kitu cha pili cha Yesu ambao anachotaka kukifanya, kukianzisha sasa. Haya, wafungwa kufunguliwa kwao, maana yake hapa vile vile inaweza ikawa na maana mbili, lakini ya kwanza kabisa, tunapokuwa wa dhambi, tunapokuwa tumjui Mungu, tu wafungwa kwa namna fulani, wafungwa wa dhambi. Kwa habari za Yesu, ujumbe wa Yesu anaoleta, kazi anayotaka kuifanya ni kutukomboa sisi, ni kutufanya tuwe huru kutoka na maisha ya dhambi, kutoka na maisha ya kutomjua Mwenyezi Mungu. Unaona? Lakini vile vile anaendelea kusema kwamba vile vile na vipofu kupata kuona. Na hii sasa unaweza mtu ukawa kipofu wa kimwili au wa kiroho, lakini zaidi upofu wa kiroho. Tunapotenda dhambi, tunapokuwa nje ya mwongozi ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa na upofu, tunahitaji mwanga, na mwanga utaupata kutoka kwa neno la Mungu. Lakini vile vile Yesu alifanya kazi ya kuwafanya baadhi ya vipofu waone. Unakumbuka miujiza kadhaa aliyokuwa anaifanya. Lakini kitu cha tatu kwa kazi ya Yesu, kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na baada ya hapo akakifunga chuo akamrudishia mtumishi. Kwa unaona kazi ya Yesu ni hiyo. Kutuletea neno lake, kutufanya tuwe huru na kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu Yesu alilitangaza pale, kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya na kusema ujumbe wake. Sasa tumalizie kwa kusema hivi. La kwanza katika maisha yetu, nchi nyingi mfano za Kiafrika zinahitaji kuwekwa huru kwanza, bado tunahitaji uhuru. Pengine kuna mahali watu wengine wanakata tamaa. Tunaona wakati mwingine nchi mbalimbali kuna maovu mengi, kukosa uhuru, kunyonywa na kadhalika. Tusikate tamaa. Ujumbe huwa Yesu anaoleta ni kutukomboa katika hayo. Lakini la pili, kila mmoja wetu ajitahidi kumfanya mwenzake awe huru, kumtangazia neno la Mungu, lakini na kumsaidia pia. Ndicho tunachopaswa kufanya, kuendeleza kazi ya Yesu, kuwaletea watu ukombozi. Lakini la tatu, kwa umuhimu wake, narudia tena nilipoanzia mwanzo kabisa wa tafakari hii, kwamba Dominika ya tatu ni Dominika ya neno la Mungu. Hebu tujitahidi ndugu zangu, Wakristo wengi tunalisahau neno la Mungu. Wakristo wengi hawana Biblia. Wakristo wengi Baadhi wanaweza kuwa na Biblia lakini hawazisomi. Jiulize mara ya mwisho umechukua lini Biblia na kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litatuweka huru. Ni mwezi wa Januari mfano, watoto wenu mmewapeleka shuleni, nani kwenye sanduku lake au kwenye begi lake mtoto wako umemnunulia Biblia kwamba atakapokuwa shuleni awe analisoma neno la Mungu. Wengi tuna simu hizi za mkononi, unaweza ukaweka Biblia yako, lakini wangapi tunasema labda siku ya leo niko ofisini muda dakika mbili nisome neno la Mungu kutoka hata kwenye simu yangu. Pengine hatufanyi hivyo. Tuna simu zetu tunatumia na ujumbe kwenye makundi mbalimbali, mitandao ya kijamii. Ni lini umeguswa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu chetu cha Biblia ukamrushia mwenzako ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu? Hata labda somo la leo ukamrushia mwenzako. Kwa nini tunasahau kufanya vitu vya namna hiyo? Ni wazo wapo wachache wanafanya, lakini bado tuna kazi kubwa sana. Kumbe kwenye maparokia yetu, kwenye taasisi zetu, hebu neno la Mungu tulipe kipaumbele. Na pengine weka utaratibu na imani, baadhi umeweka utaratibu siku kama Jumapili ya leo, tenga muda watu wafundishe neno la Mungu. Kwa mfano kwenye parokia yetu kila Jumapili saa 10 tumetenga muda kila Jumapili watu nawaita, wanakuja, tunawafundisha neno la Mungu. Na wengine wengi vile vile na imani wanafanya namna hiyo. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu kama tunavyosoma kwenye Zaburi. Nikutakie Jumapili njema, neno la Mungu lizidi kuongoza, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.